Ali Selemani Simba, DJ Ally B. Sasa DJ Ally B tunaombea kwamba akiwa kwenye range lake hatakuwa anagawa mitaani, sio eh? Eh?
Naam, ni ripoti za Ayo TV na hapa kutokea katika ukumbi wa kimataifa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, ambapo leo zimefanyika zile kubwa tatu za mwaka 2023 ikiwa ni Februari 3, ambapo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mohamed Mchengerwa ameweza kupokea taarifa kuhusu vazi la taifa pamoja na taarifa kuhusiana na mdundo wa taifa. Lakini pamoja na hayo yote ni ameweza kutoa hundi kwa ajili ya mkopo wa awamu ya pili ya wasanii ambao waliweza kuwasilisha maombi yao ya mkopo. Na muda huu hapa nakukutanisha na baadhi ya wasanii ambao wao wamezungumza baada ya kupokea mkopo huo. Tuko na Athumani DJ Ally B, siku ya leo amekuwa miongoni mwa wale ambao wamechukua mkopo na ikapewa milioni 40. DJ ukiwa peke yako.
Kabisa kaka.
Hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Mwanangu, umeiona fursa ukaitumia.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Maneno kidogo, vitendo viwe vingi. Vitendo vikiwa vingi, kuna wale watu ambao wanaweza kuja kutoka kwa namna moja ama nyingine, wakaja wakakupa mchongo, wewe kuna hichi na hichi na hichi, mtembea na hivi uishi huko. Na hivyo ndo maisha ya mjini yanavyoishi.
Safi sana.
Ukiwa humble, ukiwa unajua jinsi gani ya kuishi na watu, vitu kama hivyo haviwezi kukupita. Yeah, I'm so excited.
Safi sana. Safi. Una nini, neno gani kwa wizara na serikali kiujumla?
Yeah. Mimi kiukweli kabisa, kwanza kabisa natoa shukurani zangu za dhati kwa Mama Samia Suluhu pamoja na waziri aliyompa ili jukumu katika hii Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mohamed Mchengerwa. Kiukweli kabisa leo amecheza kama Pele. Wasanii wote tumefurahi na tumeona huu ni mwanzo mzuri na ni mwanzo ambao kwanza leo, cha kwanza kabisa nipongeze Ofisi ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa sababu nimesikia beats ambazo zina test ya Tanzania. Hicho kitu cha kwanza, midundo yani ina test ya bongo. Hicho ni kitu kikubwa sana kwa sababu hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimemiss kwenye muziki wetu wa Tanzania.
Tukutegemea kama DJ sasa utakuwa unafanya unapiga hizo ngoma ama ndo zitaendelea zile za mbele?
Apart from that, mimi mwenyewe ni binafsi na ngoma zangu tayari ziko zinatengenezwa. Kwa hiyo nashukuru kupewa hiyo nafasi na hii serikali ambayo sasa hivi inamsikiliza Mtanzania yeyote yule. Nijue jinsi gani tu ya kuelezea, kujielezea wewe hapo ili uweze kufanikisha malengo yako, kufanikishiwa malengo yako na serikali yako.
Safi. Wengi wanajua ni unatoaga hela Athumani, unasema maneno kidogo pesa mingi, ila leo umeomba mkopo.
Yeah.
Kwa nini? Yani
Nikwambie kitu kimoja kwenye maisha siku zote. Mimi hapa ni mfanyabiashara. Mimi hapa huu mkopo niliomba ni kwa sababu ya Simba Scratch Academy. I want my DJ Academy to be big. Nataka nifungue mpaka chuo cha kufundisha muziki, kupiga guitar, drums, producer. So nilikuwa nahitaji push kidogo. Lakini kuhusu masuala yangu mengine, I'm the most paying DJ in Tanzania. Hiyo haiwezi kubadilika. Lakini apart from that, nasemaje? Nasemaje? I'm the most trending DJ in Tanzania. Apart from that, DJ wa kwanza mwenye gari ya kufunguka.
Unahisi hizo trending na vitu vyote vimeweza kuwa vimekusaidia kweli kwenye hii?
Na nikwambie kitu kimoja mwanangu, hard working is not about trending and stuff. Hard working. Na hard working always pay. Kwa sababu watu wanaona mimi nachokifanya. Wameona nachokifanya sio kwa sababu ya kutrend, kwa sababu nafanya kazi kubwa ambayo ina trend. You feel me? That's what it is.
Nikushukuru my G, all the best.
Yo, nasemaje? Asumani. Asumani mamilioni. Watanikoma machali.